Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na mkufuatia na habari hiyo ya masikitiko makubwa kabisa ya kumpoteza mwenyekiti wetu mtendaji wa kampuni ya IPP Media, na hapa nimekuletea historia fupi ya marehemu tangu kuzaliwa mpaka umauti wake. Dr. Mengi alizaliwa katika kijiji cha Mkuu huko Machame, Kilimanjaro, Tanzania. Baba yake Mr. Abraham Mengi alizaliwa Marangu, Kilimanjaro, Tanzania, lakini baada ya babu yake kufariki ilitokea mivutano juu ya urithi hasa kwenye masuala ya ardhi. Alilazimika kuhamia Machame ambapo napo licha ya kukutana na changamoto nyingi, lakini aliweza kukaa akatulia. Na baba yake mzazi Abraham Mengi na mama yake Ndekio walibarikiwa watoto saba, yeye Dr. Mengi akiwa kama mtoto wa tano kuzaliwa, ambao ni Apanisa, Aletria, Sentarabi, Karileni, Dr. Mengi mwenyewe, Avesterita na Benjamin. Dr. Mengi alianza shule katika shule ya msingi Kiserens Village Bush School, kisha akajiunga Mkuu District School, kisha Siha Middle School na baadaye Old Moshi Secondary School. Katika maisha yake ya shule, tukio kubwa analolikumbuka ni wakati shule yao ya Old Moshi ilipohamishwa kutoka Old Moshi Kolila na kuhamia Moshi mjini. Na baada ya kumaliza shule ya sekondari alipata ufadhili wa KNSU, Kilimanjaro Native Corporation Union. Alikwenda Uingereza kuchukua masomo ya uhasibu. Dr. Reginald Mengi ni mmoja kati ya Watanzania wa mwanzo kabisa kusoma UK, Scotland na kufanikiwa kuwa mhasibu aliyetambulika na taasisi ya uhasibu ya Uingereza na Walesi. Mnamo mwaka 1971 Reginald Mengi alirudi Tanzania na kuajiriwa kwenye kampuni ya Cooper na Lybrand Tanzania ambayo kwa sasa inajulikana kama Pricewaterhouse Cooper. Na baada ya kufanya kazi muda mrefu kwenye kampuni hiyo akiwa kama chairman and partner, mwaka 1989 aliondoka kwenye kampuni hiyo na kwenda kuanzisha kampuni yake. Dr. Reginald Abraham Mengi ni mwanzilishi, mmiliki na mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Limited na taasisi ya teknolojia na ugunduzi ya IPP Institute of Technology and Innovation. Kupitia kampuni yake hiyo, Reginald Mengi aliweza kumiliki vyombo mbalimbali vya habari. Mfano kwa upande wa TV alimiliki ITV, EATV na Capital TV, na kwa upande wa radio anamiliki Radio 1, Capital Radio na East Africa Radio. Dr. Reginald Mengi anamiliki magazeti kadha wa kadha. Mfano wa magazeti hayo ni Nipashe, Kulikoni, Taifa Letu, The Guardian, Financial Times and Sunday Observer. Mwaka 1992 Dr. Mengi alianzisha makampuni mengi sana zaidi aliyokuwa yanazalisha bidhaa mbalimbali za kawaida ambazo zilikuwa ni adimu sana kwa wakati huo. Alikuwa tayari anamiliki biashara kadhaa ambazo ni Tanzania Kalam Company Limited, Anche Mwedu Limited, Tanpack Industry Limited, Industrial Chemicals Limited ambacho baadaye alibadili jina na kuitwa Bodcare Limited pamoja na Bonite Bottles Limited. Mwaka 1981 Dr. Mengi alianzisha kampuni kubwa ya uwekezaji iliyokwenda kwa jina la Mengi Associated Limited ambayo mwaka 1988 alibadili jina na baadaye IPP Limited. IPP Limited kwa sasa ni jina linalojulikana sana Tanzania. Dr. Mengi anasema karibia fedha yote inayotumia kuanzisha makampuni haya inatokana na faida inayopatikana katika kampuni hizo. So watu wengi tunafahamu kwamba ni IPP Limited, kumbe kirefu chake ni Industrial Projects Promotion Limited, ndio initial yake ni IPP Limited. So Dr. Mengi alikuwa anasita sana kuwekeza katika vyombo vya habari kutokana na uhalisia wa mazingira ya Kitanzania kisiasa. Katika kufikia mwaka 1993 aliamua kuingia huko kwa kuanzisha Radio 1, ITV, kisha magazeti kama vile Nipashe, The Guardian na kadhalika.
Reginald Mengi anamiliki viwanda baadhi ambavyo vinazalisha vinywaji mbalimbali hapa Tanzania. Anamiliki viwanda vya kutengeneza vinywaji Bonnet Bottles inayoongoza katika kwa kinywaji cha Coca-Cola na maji ya chupa Kilimanjaro. Dr. Mengi pia amewekeza katika madini, mafuta, gesi, gesi asilia, madawa, kilimo cha mboga mboga katika maeneo makubwa, magari, kuunganisha magari ya umeme, saruji na mambo mengine zaidi katika sekta ya utengenezaji, manufacturing sector. Dr. Mengi amewahi pia kuwa katika nafasi kadha kadhaa za uongozi wa umma ikiwa ni pamoja na mwenyekiti wa magazeti Tanzania, Chairperson of Tanzania Standard Newspaper, kamishna wa kamati inayoshughulikia mishahara, Commissioner of Salary Review Commission, mwenyekiti wa bodi ya wahasibu na wakaguzi Tanzania NBAA, mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Mazingira Tanzania, National Environment Council and Tanzania of Tanzania NEMC, mwenyekiti wa vyombo vya habari vya Jumuiya ya Madola Tanzania, Chairman of Tanzania Chapter Commonwealth Press Union CPU, mkurugenzi wa bodi ya Leaders for Environment and Development ya International, kamishna wa kamati ya Ukimwi Tanzania, Commissioner of Tanzania Commission for AIDS TACAIDS, mwenyekiti wa Muungano wa Viwanda Tanzania, Chairman of the Confederation of Tanzania Industrial CTA, mwenyekiti wa Baraza la Biashara la Afrika Mashariki, Chairman of the East Africa Business Council, mwenyekiti wa ICC Tanzania, a Nation Committee of the National Chamber of Commerce, na mkurugenzi wa bodi ya Baraza la Biashara la Jumuiya ya Madola, Director of the Board of Commonwealth. Na kuanzia mwaka 1987 Dr. Mengi amekuwa akisaidia upandaji miti kuzunguka mlima Kilimanjaro kwa sababu amekuwa akiona misitu ikipungua katika milima Kilimanjaro mpaka kufikia mwishoni mwa mwaka 2014 zaidi ya miti milioni 24 ilikuwa imepandwa. Kwa mchango huo katika mazingira, Rais Mkapa akamchagua kuwa mwenyekiti wa Baraza la Kusimamia Mazingira Tanzania NEMC, National Environment Management Council, licha ya kwamba inatokea katika sekta binafsi. Dr. Mengi hadi umauti ulipomkuta alikuwa ni mwenyekiti wa wamiliki wa vyombo vya habari Tanzania, Chairman of the Media Owner Association of Tanzania MOAT, na mwenyekiti wa sekta binafsi Tanzania, the Tanzania Private Sector Foundation TPSF. Dr. Mengi alikuwa ni mtu anayejulikana sana kwa kutoa sana misaada ya kijamii. Amepewa tuzo mbalimbali kitaifa, kikanda na kimataifa, akitambulika sana kwa kazi yake ya kujitolea kwa watu. Amepewa tuzo ya The Order of the United Republic of Tanzania mwaka 1994 na The Order of the Arusha Declaration of the First Class zilizotolewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo mwaka 1995. Amepewa tuzo ya The Martin Luther King Jr. Drum Major for Justice iliyotolewa na Marekani mwaka 2008. Amepewa tuzo ya The International Order of the Lions Club iliyotolewa na Jumuiya ya Kimataifa ya Lions Club mwaka 2014. 2014 pia the Business for 2012, I mean, the Business for Peace Award iliyotolewa na taasisi ya also Sweden ya Business for Peace Foundation baada ya kupendekezwa na kamati inayotoa tuzo za Nobel. Kwa kutambua juhudi zake na kupambana na rushwa na ufisadi nchini mwaka 2008, serikali ya Marekani ilimpatia tuzo ya Martin Luther King Jr. Drum Major Award. Na mwaka 2014 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete alimpatia Dr. Mengi tuzo ya taifa katika mambo ya kusaidia na kuiwezesha jamii hasa katika ujasiriamali wa kijamii, The National Philanthropy Award, katika sherehe ya miaka 50 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na Mengi amefariki dunia akiwa kwenye matibabu Dubai, UAE usiku wa kuamkia leo. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi.